E bwana, kwa mara ya kwanza kabisa leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amemwongelea Ole SABAYA na hukumu yake ya kwenda jela miaka 30. Mama Samia Suluhu Hassan hajamtaja jina moja kwa moja, ila amemwongelea kwa namna ambayo kila mwenye akili ataelewa kuwa aliongelewa ni SABAYA. Vinginevyo amewaonya wakuu wa wilaya kufanya uhuni na unyama, kwani makubwa yatawakuta kama mhalifu Lengai Ole SABAYA. E bwana, nisikuchoshe, jaribu kumsikiliza mama mpaka mwisho. Kwa hakika aliyoyasema ni makubwa sana.
Ni muhali, sijui kama mnaijua hiyo lugha. Muhali ni hali ya kusita kumchukulia hatua mtu mwenye hatia, mtu aliyekosa. Unamtizama, unajua huyu ana makosa, lakini unasita kuchukua hatua. Kuna vitendo vya kutokuwajibika, watu kutokuwajibika kazini. Kuna vitendo vya wizi, kuna vitendo vya upotevu wa mapato, lakini pia kuna vitendo vya uzembe. Bado mnaoneana shida kuchukuliana hatua. Niombe sana halmashauri, simameni, piganeni na vitendo hivi, wajibikeni. Madiwani, tumebeba posho zenu ili msiwe na kuhangaika kutafuta posho ziko wapi. Serikali imebeba posho zenu. La kwenu ni kusimamia maendeleo, kusimamia makusanyo, kusimamia matumizi mazuri ya fedha, kusimamia nidhamu katika maeneo yenu. Tunajua kuna diwani mmoja alisema, mama umebeba ndio kaposho, kaangalie kaposho kenyewe, hali kiruhusu huko mbele tutaangalia kaposho kenyewe, lakini kwanza wajibikeni, tuone mnawajibika vizuri. Nihimize katika kufanya kazi kwenu masuala ya nidhamu. Longido hapa kulikuwa na mkurugenzi mkorofi sana, hakukuwa na nidhamu ya kufanya kazi, na ndio maana nikamtoa Longido nikampeleka kwengine akajifunze, na hilo ni kumhurumia, ilikuwa ni mwache kabisa. Kwa hiyo niwasisitize wote mnaofanya kazi katika ngazi hii ya wilaya na hata mkoa, kuheshimiana na nidhamu ya kazi. Kila mtu ana mamlaka yake. Kuna mamlaka ya nani anaweza kumpa amri nani, na kuna mamlaka nani atafanya kazi ipi. Kwa hiyo muheshimiane, nidhamu iwepo, mfanye kazi vizuri, ushirikiano uwepo, ndiyo maendeleo yatapatikana. Mkienda hivyo Longido na mkoa mzima, mtakwenda mbio kwa haraka sana, kwa sababu tunalolishusha litakuwa lenu wote pamoja, mnalibeba na mnalifanyia kazi, linakwenda kwa haraka sana. Naomba mfanye kazi kwa ushirikiano. Ndugu zangu nyie Wamasai, sijui kama watani zao Wazanzibari au vipi, lakini kama watani sawa, kama si watani nitawaambia tu. Ndugu zangu nyinyi mnahamahama mno, wagumu mno kuhesabiwa. Msipohesabiwa maendeleo yatakuja machache, hatutajua idadi yenu. Hospitali tutajenga kwa viwango vidogo, tukijua kwamba tuliowahesabu ndio hao. Hata shule, hata mambo mengine tutaleta kwa idadi ndogo, tukijua kwamba waliohesabiwa siku hiyo ndio hao. Kumbe mko wengi kuliko hao waliojitokeza. Niombe sana kila atakayelala Longido siku hiyo akubali kuhesabiwa, ili tujue mko wangapi, na tunapojipanga juu kitaifa kwenye mipango ya maendeleo tujue ndugu zetu huku mko wangapi, na tujipange kwa idadi yenu. Mkikimbia, mkikataa kuhesabiwa, siku zote mtakuwa mnapata huduma kidogo, kwa sababu tutaleta kwa idadi tunayoijua. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana mwakani, na kuna maeneo ya majaribio mwaka huu. Kama Longido imo, mkubali kufanya majaribio. Kama hammo, mjitayarishe mwakani muweze kuhesabiwa. Jambo jingine ni chanjo, ndugu zangu, chanjo za Uviko 19. Serikali imeleta chanjo, watu wachanje, wanusurike na maradhi, lakini tupunguze pia vifo Vinavyotokana na maradhi hayo. Waliochanja wote, hata kama wanapata yale maradhi, yanawapiga kwa kiasi kidogo sana. Na kama hujachanja, ndio hii shida inayotupata sasa, kujenga viwanda vya kuzalisha hewa tiba, sijui kwenda kununua mitambo ya kuwekewa puani watu wavute pumzi, sijui kuleta vitu gani, kwa sababu ugonjwa huu ukiupata na ukikuingia kisawa sawa mwilini, nusu uko hai, nusu unakwenda. Uwezekano ni 50 kwa 50, pengine zaidi kwenda kuliko kupona. Kwa hiyo tunapata shida kutumia fedha nyingi sana sasa hivi kuweka kwenye tiba. Niombe sana twende kwenye kinga, tujikinge tusipate kuliko kushughulika zaidi kwenye tiba. Ndugu zangu, nimalizie. Mkiona nakohoa ina maana kifua kinagoma, kinaniambia umeshasema vya kutosha. Kwa hiyo nimalizie. Asante. Ndugu zangu, niliona bango linadai mji mdogo wa Namanga, lakini pia kuna kijana alipiga goti hapa kwamba anadai mji mdogo pale Namanga. Masuala haya ndugu zangu yana vigezo vyake. Kwa sasa hivi Namanga bado haijakidhi kuwa mji mdogo bado, kwa sababu moja, uwezo wa kiuchumi bado ni mdogo, vyanzo vya mapato bado ni vichache. Mpaka mtanue uwezo wa kiuchumi na vigezo vingine vilivyowekwa kisheria, mnaweza mkawa mji mdogo. Lakini pia jengine ni kwamba katika kudai mji mdogo huu, fuateni hatua kwa hatua kama sheria zinavyoelekeza. Huwezi kutoka Namanga uende wizarani TAMISEMI unakwenda kudai mji mdogo, na ndicho alichofanya ndugu yetu aliyepiga goti hapa, na anasema amekwenda mara mbili, waziri hakumpata. Hatuendi hivyo ndugu zangu, kila jambo lina taratibu zake. Fateni taratibu ili muelezwe yaliyopo. Kama kuna vigezo ni 1, 2, 3, kama mmekidhi au hamjakidhi, halafu mpate lile mnalolitaka. Sasa kwa sasa hivi kwa kweli Namanga bado hamjakidhi. Lakini jengine, tukiitoa Namanga kuifanya mji mdogo, mnaiua Longido yote. Longido yote inakufa. Sasa kwa sababu Longido ilikuwa nyuma kwa muda mrefu, na sasa serikali ndio inaweka nguvu kuinyanyua Longido, tusubirini tuongeze vyanzo vya mapato, maendeleo yaonekane, halafu tutafikiria hayo mambo baadaye. Lakini kwa sasa naomba mbaki mlivyo. Ndugu zangu wa Longido, nimalizie ni washukuru. Na kwa sababu hapa ndio namaliza ziara yangu Arusha kwa mara hii, kwa sababu nitakuja tena. Kuna wilaya sijaenda, nitakuja ili niende. Lakini kwa leo, kwa sababu namalizia hapa, ni washukuru. Nishukuru.